Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kuzungumza kuhusiana na issue ya Harmonize na Kajala kwa mara nyingine tena kwa kuposti hapa video ya Kajala akiwa anamkiss Harmonize kifuani. Kitu ambacho Mange Kimambi amekuja na kuandika kwamba mapenzi ya kujificha ficha bwana. Ona Kajala Masanja akajisahau akamkisi Harmonize kifuani, then hapo hapo kajishtukia faster mpaka akashtuka akacheka. Anasema ukweli ni kwamba I'm so confused on how I should feel about this couple. I love them together, maana you can tell they are deeply in love with each other. Ila nikikumbuka washa taa na baki na mshangaa Kajala. Yaani sijui hata ni waseme vibaya au ni wasifie. Yaani nipo nipo tu, hata sijielewi dada yenu. Ila ukweli ni kwamba these two are actual soulmates. Watahangaika left and right, ila wakiwa pamoja it seems wako the happiest. Anasema ila past yao jamani ni ngumu kumeza. Sasa kwa vile wamenichanganya mpaka mimi mtu mzima nashindwa kujua ni wakubali au ni wakatae, basi ili swala namwachia muumba wao. Unaona bwana, so huyo ni Mange Kimambi ameweza kuzungumza hivyo kuhusiana na Kajala na Harmonize kwamba bwana anashindwa awe upande gani, awakubali au awakatae, kwa sababu anasema wakiwa pamoja wanaonekana wakiwa na furaha kweli kweli, wako na furaha kweli kweli, lakini mapito yao sasa ni ngumu kumeza, kisa tu yale mambo ya washataa na nini na vitu kama hivyo. So anasema akikumbuka hayo mambo anamshangaa Kajala kwamba anawezaje kuwa free kwa mwanaume kama huyo. Huyu akaja akasema hii ndio kapo ya kwanza Tanzania ninayo furahi wakiwa pamoja. Nawapenda sana hawa watu wawili. Kwa sababu kwamba hawa Mange Kimambi waache tu please yani. Tusiongee vya kupita, tusonge mbele. Anasema we love them together. Huyu akaja akasema dada, achana na hizo habari za washa taa, that is a past. Na kila mtu ana past stories zake. Anasema wafungue ukurasa mpya, maisha yasonge mbele, wapendane. Anasema mimi nawapenda kweli kweli na wanapendezana sana. Huyu akaja akasema nilijua tu hii posti lazima Mange Kimambi ataongea kuhusu mambo ya washataa. Huyu akaja akasema I love this couple. Huyu akaja akasema wamelifufua kwamba wamelifufua penzi ndindindi.